Mtazamaji wa Zone Media, hapa ni mwendo wa kukujuza habari zote zinazotokea huko katika ukanda wa Mashariki ya Kati baada ya mapigano kuzuka tena kati ya Irani pamoja na Israel. Sasa baada ya Israel kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali huko nchini Irani, hatimaye Irani imeanza kujibu mapigo baada ya milipuko mikubwa kusikika Jerusalem na maeneo ya kati ya Israel, huku jeshi la Israel likianza kudungua baadhi ya makombora. Sasa video ambayo unaiona hapa mtazamaji ni makombora huko angani ambapo yalikuwa yakidunguliwa, lakini mengine yakivuka vizuizi na kupiga targeti halisi. Sasa milipuko mikubwa imeripotiwa kusikika katika mji wa Jerusalem na maeneo ya kati ya Israel, wakati jeshi la ulinzi la Israel IDF likiendelea kudungua makombora ya masafa marefu yaliyorushwa na Iran kuelekea maeneo mbalimbali nchini humo. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israel, Israel inatarajiwa kujibu kwa mashambulizi makali dhidi ya Iran kufuatia shambulio hilo la makombora. Shambulio hilo limekuja baada ya jeshi la anga la Israel IAF kutekeleza mashambulizi usiku kucha dhidi ya malengo ya kijeshi ya Iran katika maeneo ya magharibi na kati mwa Iran, kwa mujibu wa taarifa ya IDF. Kwa hivi sasa mvutano unazidi kuongezeka, yani ni piga ni kupige. Alianza Israel akashambulia Beiruti, Irani akasema nitalipa kisasi, akaja akashambulia usiku pale nchini Israel, lakini Israel naye akafanya mashambulizi kuanzia saa 10 hivi usiku na kuendelea, akapiga pale nchini Iran. Lakini hivi sasa Irani inajibu mashambulizi moja kwa moja kurusha makombora yake kuelekea huko nchini Israel, huku milipuko ikisikika maeneo ya Jerusalem na maeneo mengine katikati mwa Israel. Kwa kiasi kikubwa sana vita hivi vya piga ni kupige vinaashiria hali ya taharuki zaidi kuendelea kutokea katika maeneo mengi, huku ving'ora vikiwashwa pande zote na mifumo ya ulinzi wa anga ikiwa activated, yani ikiwa imewashwa wakati wowote kwa hivi sasa, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa sana huenda siku ya leo isiwe nzuri kwa pande zote baada ya mashambulizi ambayo yamekuwa yakikithiri katika pande zote. Israel hawezi kukubali kushambuliwa na kukaa kimya, lakini pia Irani hawezi kukubali kushambuliwa na kukaa kimya. Hii ni vita ya piga ni kupige. Kila upande unarusha makombora, upande mwingine unajibu, upande mwingine unarusha makombora, upande mwingine unajibu, kiasi ambacho dunia kwa hivi sasa imetoa macho yake yote kuelekea pale katika ukanda wa Mashariki ya Kati, mapigano kati ya Israel pamoja na Irani. Basi mtazamaji wetu, ili kuweza kupata update zote punde kwa punde kila kinachojiri, endelea kusalia nasi hapa hapa Zone Media kwa kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.